Unaweza kuzungumzia urefu wa muda ukasema long, alafu pia unaweza kuzungumzia urefu wa muda pia ukatumia long time. Swali ni je, wapi unapaswa kutumia long na wapi unapaswa kutumia long time? Hicho ndio kitu ambacho tunakwenda kukisoma hapa leo. So matumizi ya kwanza ya long, tunatumia long kuuliza swali. How long did you wait? Right? Ulisubiri kwa muda gani? Unaulizia kiasi cha muda, right? Matumizi ya pili ya long, tunatumia long kukanusha kwenye sentensi za kukanusha. Kwa mfano, don't worry, I didn't wait long. Usijali, sikusubiri muda mrefu, right? Alafu matumizi ya tatu ya long, tunatumia long baada ya so, right? Kwa mfano, I waited for so long, right? Matumizi ya nne ya long, tunatumia long baada ya too. That is too long, right? So hayo ni matumizi manne ya long. Tuangalie matumizi ya long time. Long time tunaitumia kwenye sentensi ambazo hazikanushi. Kwa mfano, unaweza ukasema I waited for a long time, au unaweza ukasema kwamba it takes a long time to get to his house, right? So for a long time au long time unaitumia kwenye sentensi ambazo hazikanushi, alafu long pekee unaitumia kwenye sehemu kubwa nne ambazo tayari nimesha kufundisha hapa. Bila shaka umeelewa vizuri. Tunga sentence kwa kutumia long na long time. Mimi nitapitia kusahisha grammar. Naitwa Mtumba.